Alafu pili mechi ya unasema tunazungumzia mechi mbili. Ile mechi moja ile mimi nilitizama kidogo tu, sikurudia tena kutizama.
Kwa nini Nasoro?
Kwa sababu niliona hakuna mechi bali watu wanatafutiwa magoli. Lile goli la pili tu mimi niliondoka. Kwa sababu goli la pili ile faulo ilikuwa sio faulo. Mtu kajirusha, refa kafunika faulo. Mimi nikaona hapa hakuna mechi. Nikatoka zangu nikaondoka. Kwa hiyo ulikoendelea sijaona.
Kwa mechi ya Simba anampiga mtu 5-2 uliangalia kidogo.
Mimi niliangalia kwenye goli la pili niliacha.
Goli la pili ile anapiga Charles Ahoua moja kwa moja.
Kwa sababu Ahoua hakuchezewa halafu na wala hakuguswa. Kaiangalie vizuri ile klipu. Si ushaelewa? Ahoua hakuguswa na wala hakuchezewa halafu alijirusha tu refa akafunika. Mimi nikaona hapa leo kuna mipango inafanyika, ngoja mimi niache nikapumzike nikaendelee na mambo mengine.
Au uliona dalili kama mechi itakuwa zinaingia nyingi, ukaona ngoja niondoke mapema hapa?
Mimi niliondoka baada ya kuona pale nikaona leo hawa watafungwa nyingi kwa staili hii tu. Hapa leo kuna nyingi, kwa nikapumzike.
Nyama kamtia mtu 5.
Amoja mtie tano. Na yeye alishatiwa tano.
Umeona winga Elie Mpanzu jinsi ambavyo alikiwasha katika mechi ile.
Labda nikwambie Mpanzu unasikia kelele nyingi. Hata Fernandez Debora alivyokuja zilikuwa kelele kama hivi. Leo wapi? Yupo? Kwa hiyo sisi kelele kelele hizi si hazitusumbui, na sisi tunajua kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji. Si ushaelewa? Chura atapiga kelele lakini tembo kunywa maji atakunywa. Alikuja Debora Fernandez zikapigwa kelele. Sawa. Leo hii hatuwasikii watu kumzungumzia Debora. Amekuja Mpanzu anapiga kelele, itafika wakati watashindwa kumzungumzia. Sisi tushazoea hayo. Na wala hatusumbuki nayo na wala hatuumizi kichwa.
Kwa unataka kusema kwamba hii ya Mpanzu kusifiwa katika mechi moja ambayo mnyama alipata ushindi mnono mabao 5, unataka kusema kwamba hii huenda ni upepo tu, yani umempitia upepo kwenye mechi moja.
Huyo mchezaji mimi nilimtizama kacheza dakika 42. Katoka. Sawa. Hakuendelea tena. Wanajitahidi kumsifia mtu kusudi wafananishe quality yake iende pamoja na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua. Sawa, yupo mbali mno. Si ushaelewa? Pacome Zouzoua huwezi kufananisha na wale Walandizi.
Kwa wanafanya ili Mpanzu kumfanisha quality yake na Pacome Zouzoua.
Wanajitahidi na wanasajili, kila mtu anakuja hapa wanamsifia kusudi alingane na Pacome Zouzoua. Wanajitahidi. Ila hauwezi kupata mchezaji bora design kama ya Pacome kama tajiri anaishi kwa ajili ya mikopo.
Tajiri gani huyo Don Nasoro?
Kwani hujui kama tajiri hao ana kikoba?
Anakopesha, anakopa.
Mpaka kwenye Facebook hausikii? Sasa tajiri duniani uliwahi kusikia tajiri anakaa kwenye mikoba? Vikoba? Uliwahi kuona tajiri duniani kwenye vikoba? Si yeye peke yake. Timu haiwezi kuendeshwa kwa ajili ya vikoba.
Bana, nadhani ulikiona kile ambacho kilitokea katika mchezo Yanga Tanzania Prison. Yanga anapata ushindi mnono mabao 4-0 pale KMC Complex. Moja kati ya mechi ambayo wananchi mliondoka mkasema ya kwamba huyu Baka sasa hivi ni forward au beki.
Kwanza nampongeza sana mwalimu. Tokea mwalimu alivyokuja, maana timu yetu ilikuwa imeshuka ipo chini. Lakini tokea mwalimu akaja tunaona mabadiliko. Kuna kitu jana kaenda kukifanya. First 11 ya kwanza ya Yanga Afrika jana, wachezaji wa kigeni walicheza watatu. Waliobakia wote walicheza wazawa na mpira tukauona. Mpaka tunaenda mapumziko mtu kachukua chuma tatu. Si ushaelewa? Hatuna shida yoyote na mwalimu. Mwalimu tunamjua, gusa achia, twende kileleni. Ibrahim Bacca ndio beki peke yake sasa hivi ana goli 4 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Hatari hiyo Nasoro.
Hii hatari. Ndio beki peke yake mwenye goli 4 kwenye Tanzania bara. Hatuna shida na sisi tunajua. Labda nikwambie moja. Dube Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme, ndio anaenda kuwa mfungaji bora wa ligi hii. Na ataenda kupiga hatriki ya pili. Hawezi kupiga mtu yote hatriki ya pili mpaka apige Dube. Hii shughuli ndio imeanza. Ila tuna mchango. Tuna mchango kwa sababu mpaka leo ndugu yetu Kisugu hajarudi
Hajarudi kutoka wapi?
kutoka Kagera, hela imekata.
Kisugu hajarudi.
Kisugu mpaka leo mechi imeisha Jumamosi. Mpaka leo siku ngapi?
Ya.
Leo siku ya tatu. Mwanetu hajafika mpaka hapa. Nauli imefanyaje? Imekata.
Hajafika kijiweni.
Hajafika kijiweni kwa sababu nauli kukata, nilijua nauli itakata kwa sababu hata maisha walikopo amefikia kule Kagera.
Maisha vipi yani?
Ile gesi Kisugu kaenda kulala kule gesi. Mtu kama Kisugu gesi ya shilingi 3000 ile Kagera, ile gesi alikuwa kaionyesha ile shilingi 3000. Kwa hiyo huwezi kusafiri na timu ukaenda kulala gesi 3000. Hamjaona kaposti? Aibu timu kama Simba wahamasishaji wanaenda kulala kwenye gesi 3000.
Kwa Kisugu kaishiwa nauli.
Kisugu keshiwa kalala kwenye gesi 3000 na mpaka leo Kisugu hajaja. Nataka waandishi wa habari na sisi wadau wa Simba wa Yanga tumchangie mwanetu arudi mjini.
Wewe unaanza kutoa shilingi ngapi sasa?
Mimi naanza kutoa 10,000 tumchangie mwanangu.
Kwa Kisugu achangiwe arudi.
Arudi inavyowezekana, inavyowezekana. Inavyowezekana hawai mechi ya Jumanne. Maana mechi kesho na mpaka leo hajarudi.
Sasa amekwamia wapi wewe? Unadhani amekwamia wapi? Unaongea naye ndugu yako amekwamia wapi?
Kisugu, wewe mimi nakugia utaanza kumpa wewe.
Nasoro, changisha bwana kijiweni hapa.
Ya Kisugu hiyo.
Hii hapa Kisugu arudi mjini. Shika utampa.
Mwingine?
Na mwingine atie yake, nyingine
Utampigia simu utampa.
Mwingine?
atie yake. Nyingine atie yake.
Kisugu kwa kwama. Haiwezekani. Wewe si umeona kaposti?
Mwingine katoa hii hapa hii.
3000 nyingine hapa 3000 13,000. Tutamtumia Kisugu arudi mjini.
Isaac. Ongezea bwana.
Tumchangie Kisugu arudi mjini.
Kwa sababu mimi najua mkisafiri na timu.
Tumchangie Kisugu. Ngoja, ngoja kwanza tunamchangia Kisugu.
Sawa? Mkisafiri na timu, toa mchango, usiogope ndugu yako arudi mjini.
Ushabiki wa namna hiyo mimi sina.
Ukisafiri na timu uwezi ukaenda kulala gesi 3000.
Huo ushabiki wa namna hiyo mimi sina. Kisugu amekuwa ameomba nauli.
Ile Kagera gesi 3000.
Sema amekwama.
Kisugu ameomba nauli.
Haibu kuiposti gesi kama ile 3000.
Nayo hapa tumpigie kama ameomba nauli.
Hebu mpigie tumuulize.
Ndio nauliza Kisugu ameomba.
Nasoro anasema amekwama.
Ampigie, mimi naongea, kwani si nipo hapa naongea? Mpigie na mwambie, na nitamwambia baba nimekuchangia 3000 urudi, mpaka leo hujarudi mjini.
Hii hapa simu na ngoja simu tupige.
Bwana ngoja, simu ya Kisugu inaita.
Mweke loud speaker.
Inaita. Tumsikie Mikoi Kisugu. Amekwama Morogoro unasema? Au amekwama?
Kaka, habari ya saizi?
Nzuri kaka, mwema.
Salama kabisa, habari ya kwako ndugu yangu?
Nzuri nzuri kaka, mambo vipi?
Ah, nashukuru bwana. Eh bana, kuna interview inafanyika hapa
Naam.
kwamba eti inasemekana kwamba wewe umeomba uchangiwe nauli urudi mjini, umeshindwa kurudi.
Sasa mtu kama kaamua kusema simwache aseme.
Na ndio maana kuna mdau hapa ambaye ni Nasoro anasema kwamba wewe
Sio mdau, mwambie na solo. Mwambie na solo, mwambie mwanao na solo. Sio mtaje mdau kaenda kati naongea mimi.
kwamba wewe umekwama, umeomba nauli kwamba umeshindwa kurudi mjini.
Leo siku ya tatu hajarudi mwanetu, tumchangie nauli arudi.
Swali letu ni kwamba je, wakati unaenda uliomba nauli uchangiwe?
Hapana.
Sasa kwa nini urudi leo ndio uombe nauli kwa ya kurudi da?
Sasa wewe unatishika mtu Nasoro kunitaja kama mimi na haki yake.
Jamani, nimemwambia kaomba nauli tumchangie arudi.
Lakini mtoto na
Kwamba umekwama, tumchangie.
Nimemwambia tumchangie arudi, hajarudi mjini.
Kwamba umekwama, umeshindwa kurudi mjini.
Na huyo mimi Kisugu mwanangu sana.
Chukua simu hapo ongea naye.
Kisugu mimi mwanangu sana. Kisugu mimi naongea na solo.
Nasoro, sikiliza, Bukoba hujawahi kufika, hujui umbali wake.
Wewe mimi mwanangu nakuchangia hela ipo utakutumia. Urudi.
Bukoba ni kilomita 1400.
Kwa hiyo tokea juzi mpaka leo kilomita 4000.
Msikilize basi.
Imeisha juzi, tumepumzika jana, tumetoka asubuhi jana saa 4 ninavyozungumza na wewe niko Dodoma. Narejea mjini.
Kwa hiyo mwanangu Kisugu, wewe mimi mwanangu subiri kwa soma nipe mwenyewe.
Nipe basi. Mimi sijakupa umeninyang'anya.
Mimi mwanangu naongea nawe.
Aliye kwani wewe una namba yake singe.
Mwanangu Kisugu,
Naam.
Dodoma mimi hata ile hoteli ilolala ile 3000. Ile ripost ile
Sema yuko Morogoro.
Dodoma.
Sema.
ya 3000 ile. Na kutumia nauli hapo pata ile 3000. Wewe mtu kama wewe Kisugu mtu muhimu bwana. Sio kulala hoteli kama ile au mpaka leo hujaja mjini.
Sijalala hoteli mimi Dodoma. Dodoma sijalala hoteli mimi.
Sio Dodoma kule uliposti kule Kagera.
Kagera mimi nimelala hoteli 25,000.
3000 ile sio 25,000 ile 3000 ile hoteli imechoka mwanangu ile.
Wewe ushawahi kufika Kagera kwenye maisha yako?
Na kwa nini nisifike, kuna nini?
Ushawahi kufika?
Hiyo sasa Kisugu sema wewe Muislamu. Sawa, leo siku ya Jumatatu. Ile hoteli ulolala Kisugu ile 3000.
Wallahi wa billahi 25,000.
Eh bana kaka, nakushukuru.
Asante. Kuna hela yako hapa utatumiwa. Nitumie hela hiyo.
Amekwambia yuko njiani anarudi.
Anarudi, nakwambia ipo Dodoma, simekwambia hata Morogoro hajafika, si kweli? Hata Morogoro hajafika, mechi imeisha lini? Nauli ilikata. Babu, sisi tunavyosafiri na timu, mechi ikiisha, bado unajua mechi ikiisha safari inaanza. Si ushaelewa? Mechi ikiisha safari inaanza kwa sababu za gari za mashabiki hata trafiki hazikamati. Hilo unalikubali watu wakubali? Anasemaje jana alikuwepo anapumzika. Shabiki anapumzika akacheza mpira.
Bwana Nasoro, shukrani ndugu yangu.
Asante.